Narudia tena, kurudi nyuma, mambo mbele kwa CCM oye! CCM oye! Ndio, wananchi wasikilizwe, lakini lazima tuwasikilize huku tukitafuta tija na matokeo mapana kwa nchi yetu, na sio vinginevyo. Siku zote mtu anayekupenda anakushauri mambo ya msingi, lakini ukiona anakuja adui yako na kukushauri jambo, lazima uchukue kwa sura mbili. Nenda kajiridhishe kwa kufanya utafiti wa kina, kwa sababu mara nyingi adui hawi na nia njema. Na Waswahili walituasa, ukiona adui yako anakupigia makofi wakati unafanya jambo, hilo jambo lishikilie vizuri, lifikirie vizuri, liangalie vema, lazima litakuwa na changamoto mahali. Hawezi kukupigia makofi na kukushangilia wakati unafanya jambo kama halina madhara, kwa sababu ni adui, muda wote anakutakia mabaya. Akikushangilia maana yake ameshaona kuna kichaka unaenda kuzama, au kuna shimo linakupeleka kuzama. Kwa hiyo amekuandalia shimo vizuri, anajua utazama. Kazi yake yeye ni kushangilia ili usonge mbele ukazame vizuri. Lakini ukiona adui yako anapiga kelele, analalamika, anatapatapa, anatunga uongo, hapati usingizi, anatumia lugha mbalimbali zikiwemo za matusi kuhangaika na hilo jambo, shika vizuri, hilo jambo lina tija. Songa mbele kwa kasi, maana yake ulipopashika panamuumiza na amejua panamnyima fursa ya kupambania yale anayofikiri yana tija kwa ajili yake. Hata siku moja adui hawezi kukuombea shibe. Hata Waswahili walituambia adui yako muombee nini? Muombee nini? Kwa sababu akiwa na njaa hawezi kufikiria mambo ya msingi kwa ajili ya vita yenu, atafikiria njaa yake. Sasa sisi hawa jamaa mbona wanataka watushauri eti waseme wanatupenda sana? Kweli wanatupenda au wanahangaika kutuombea njaa? Na sisi kwa sababu tumeshagundua hivyo, tuwafuate au tunyooshe mguu? Chama cha Mapinduzi kimebeba ahadi nyingi sana kwenye barabara. Leo mkoa wa Tanga ili kuufungua ni lazima barabara muhimu tatu zijengwe. Moja ni barabara inayoanzia Tanga mjini kupita Pangani kwenda kule Saadani mpaka Bagamoyo mkoa wa Pwani. Barabara ile ni muhimu kuunganisha na kurahisisha mawasiliano ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na pia kuimarisha na kuongeza utalii wetu wa hifadhi ya kipekee inayoungana na bahari, hifadhi ya Saadani. Barabara ile ni muhimu sana. Ametaja takwimu mwenyekiti wetu hapa wa mkoa. Ili ijengwe inahitaji nini? Noti. Noti inapatikanaje tukikaa kienyeji kama hatutawekeza na kufungua fursa kama tulivyoahidi kwenye ilani yetu? Ni lazima tukae mguu sawa ili tuweke mambo sawa. Na nikiwa nimekaa pale na mbunge wenu wa Tanga mjini, muda wote alikuwa akiniegamea, ananiambia, mkuu, unajua pale kale kipande ka Tanga mjini mpaka pale mpakani mwa Pangani kuna maneno maneno kidogo ya mambo ya noti. Nikamwambia, sikiliza, nikuhakikishie hilo nalibeba, lakini nalibeba kwa kiburi kwamba mambo yetu ya makusanyo yanapokuwa sawa na huku mambo yanajipa. CCM oye! CCM oye! Hiyo ndio inayotupa kiburi na hiyo ndio itayotuwezesha kufanikisha mambo na sio maneno. Lakini tuna barabara hapa, ukifika Handeni sasa hivi lami, ukitoka pale ukienda mbele kidogo kama unaenda Kilindi unafika Kibirashi. Kweli si kweli? Ukifika Kibirashi ukikata kulia kama unataka kwenda Kiteto uende mpaka Singida kwa kupitia Chemba, ile barabara pale ina zaidi ya kilomita 400. Mheshimiwa Rais ametoa kibali juzi, hata mwezi haujaisha isainiwe ile barabara Ipigwe mkeka ili mtu wa Tanga akitoka hapa akiamua kufanya utalii kwa kupita kwenda Dodoma asihangaike kwenda Morogoro kwa kupitia Chalinze, wala asihangaike kwenda Moshi mpaka Arusha, Babati, Manyara kwenda kule Kondoa ndio aingie Dodoma. Anakata katikati hapa, anatoboza moja kwa moja. Akifika pale Kibaya anaamua aingie njia ya pili inayoshuka kwenda wapi? Kwenda Kongwa, anarudi anaingia Chamwino, anaingia Dodoma. Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mambo ya msingi. Tutatekelezaje miradi hiyo bila noti? CCM oye! CCM oye! Tutatekelezaje bila noti? Na noti tunaipataje? Mtu mwenye akili anaweka mipango, anaiwekea mazingira ya utekelezaji, mipango inaleta fedha, fedha zinatatua matatizo ya wananchi.